Ya ligi dhidi ya Mtibwa. Katikati tutegemea mtacheza friendly match.
Ndiyo, hiyo ipo katika mipango yetu na tulikopo tunasubiria kwamba angalau, kwa sababu ndiyo ni faida kwetu sisi kwamba mabeki wetu wa pembeni wanatumikia taifa, lakini kwa namna moja au nyingine inatuia vigumu kuweza kucheza mchezo wa kirafiki mpaka pale itapomalizika mechi ya marudiano Jumapili. Kwa baada ya hapo nafikiri ndo tunaweza kuweza kuwa na mechi ya kirafiki kabla ya kukutana na Mtibwa.
Labda timu mshazifahamu ambazo mechi ya kirafiki mpaka sasa, na target ya nje ya ndani.
Mpaka sasa bado. Yeah, mpaka sasa. Hapana, itakuwa target ya hapa hapa ndani tu. Yeah.
Na baada ya mechi iliyopita, labda vitu gani ambavyo mnatarajia kufanyia sana marekebisho mlivyoviona katika mechi iliyopita ya ligi?
Kikubwa ni kwamba hatukuridhishwa na namna ya uchezaji katika dakika 10 15 za mwisho ya mchezo. Maana tulikopo swala ni sasa ni swala la attitude yetu. Attitude yetu ilikuwa mbovu kiasi cha kwamba ni mchezo ambao tulikopo tunaamini kabisa kwamba tungeweza kumaliza bila kuruhusu goli, lakini tumeruhusu goli la kizembe. Sasa inabidi tutilie mkazo kwamba kwanza lazima tuheshimu mchezo wa mpira, kwamba hata kama ndio unaona kwamba mchezo umefunga magoli mengi, lakini cheza ukijaribu kupata magoli zaidi. Kwa hiyo ni swala la kiakili ambalo inabidi sasa tulifanyie kazi kwamba michezo mingine tunatarajia kwamba kuna michezo mingi inaweza ikatokea mingine ambapo tayari tunapata magoli ya mapema. Sasa tusibweteke, lazima tuendelee kuheshimu mchezo wa mpira, tuendelee kuheshimu wapinzani na ikiwezekana basi tuweze kufunga magoli zaidi. Kwa hilo ndo kubwa ambalo tunaona kwamba itabidi tulifanyie kazi. Ni safu ya ulinzi, kwa sababu lile kosa limetokana na sisi wenyewe kufanya, yani kulemba mpira, wenyewe wanasema tunapaka rangi mpira. Sasa kulikuwa hamna sababu, ukiangalia kwa mfano tulivyo concede ile goli, kulikuwa hamna sababu ya midfielder kuja chini kuchukua mpira, kwa sababu center back alikuwa na uwezo kabisa wa kupanda na ule mpira. Kwa hiyo siwezi kusema ni swala la ulinzi, ni swala tu la attitude ile kwamba okay, tayari mechi tumeshashinda, basi unacheza kwa dharau.
Kwa hiyo hamtaki ile kupaka rangi mpira.
Kupaka rangi, unaweza kupaka rangi tayari imeshinda 6-0, lakini 3-3 bado kwa lolote inaweza ikatokea, kwa sababu akipata moja kuna magoli mawili, na ukumbuke mchezo unabadilika pale mwenzako anapata goli. Na scoreline obvious kwa wenye takwimu zao za mchezo wa mpira wanatambua kwamba 2-0 unapoongoza 2-0 ndio scoreline mbaya zaidi, kwa sababu ni rahisi kwa wapinzani kuweza kufanya comeback. Kuna ile hali ya kubweteka kusema mpaka afunge la kwanza, mpaka afunge la pili, lakini wanasahau kwamba akishapata lile moja nguvu zote zinaenda kwa upande wake yeye, kwa hiyo inakuwa vigumu. Kwa hiyo tuondoe tu huo uzembe katika swala letu la uchezaji.